Original. Hustler. Hustle. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la merveille. Original. Original. Listen, écoutez bien. Original. Get up, get up and dance, dance.
Africa viens danser, Europa viens danser, America let's dance, Sud-America como estas, Asia Haïti.
Epazuka haya.
Kinshasa Bisengo, Abidjan on s'enjaille, Douala Yaoundé Makossa, Libreville Oriengo, Angola Bondia, Dakar Nanga Tep Tep.
Mbala.
Yeah, Marie-Jeanne Bolo, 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 Bolo.
Original. Epasuka haya.
Marie-Jeanne Bolo, Bolo,
Epasuka. Efungwama. Original. Hoga. Hoga. Hoga.
Ladies, sexy girl, come dance with me, do with me bad thing. 'Cause you're bad girl, I'm a bad man, bad man, bad man.
I am original. Original.
Marie-Jeanne Bolole, abangake tumbate, abunaka motaka, motaka, motaka.
Waiza wasisameno kala ingango mwebani pesa kale.
The genre of music. Mike, ngoja kwanza kidogo. Hey, pole pole. DJ Mike. Hey. Hey, DJ Mike, pole pole. Usifurahishe sana. Ati nini. It is a genre of music I am beginning to love. It's the Lingala music, and I love how they dance. I love how they dance. Sadly, I can't dance. Sadly, I can't dance. And that's our focus this morning. Sorry, that's the conversation we'll be having. We'll be talking about Lingala music. As you've seen, we have Kanda King and we have his beautiful wife here with us, and your son will be joining us. So we'll be discussing how they got into the music and what it's all about, how we can learn how to shake our hips here and there. But Patrick Igunza also had it about Lingala music, and he can dance. He can dance. So I let him deal with the ladies, and then he'll show us a few moves. Patrick?
Thank you very much indeed, Kerigo. As you rightly put it, I had it Lingala and I had to come and join in. But the problem is, just as you said, I equally just can move while seated. I cannot, I can't really compete with the beautiful ladies here. You've seen the way they've actually set us.
Yeah.
I mean, they've set the mood for today's discussions.
Yes.
And we can just begin by introducing them, perhaps what their names are and the group that they do represent and why is it that they chose to do Lingala music compared to any other genre of music. Good morning.
Good morning.
Start by just telling us your name and whether all of you do belong to the same group.
Okay, I'm Caroline. Our stage name I'm Mwanaisha. We're starting dancing on 1999. So,
Yeah, you love dancing, right?
Yeah, I love dancing.
Okay, na so unapata Lingala ndio mlichoose itakuwa type za mziki yenye mtakuwa mkinengua viuno.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Okay, na mwenzetu hapa tuelezee tu jina lako.
Naitwa Michelle Wambua.
Stage name?
Bonge.
Bonge. Mwanaisha alafu ni Bonge.
Hapo sasa.
Okay. Nini kafanya ukapenda Lingala music?
Nilipenda Lingala kulingana na ule mwanafunzi alinifundisha kudansa, alinianzisha na Lingala.
Aha.
Yeah.
Na hujaitaka kubadilisha?
Siezi.
Na naona umekata jasho, inaonekana ni zoezi pia.
Ni zoezi.
Oh, okay. Sawa, tutaongea mengi shortly. Na wewe sister?
Naitwa Charity Wairimu, na jina ya stage naitwa Mama Love.
Aha. Mama Love, Bonge, Mwanaisha. So kwa nini Mwana Love?
Tunapenda Lingala juu hiyo ndio show yenye tulianziwa nayo na mwalimu.
So nyi wote mlianza pamoja ama mlikuja kupatana late after mmesha kuwa na mapenzi ya Lingala?
Tulianza pamoja.
Mlianza pamoja. Okay, since 1999. Na unaweza sema ni nini imewa put together? Nini imefanya hamjai separate, mmekuwa together all this time?
Ile kitu naweza sema imefanya tukue pamoja ni vile tunaaminiana. Kila mtu anaamini mwenzake. Mimi nikitoa style, mwenzangu ananifuata na hakuna kugombana.
Okay, alafu Lingala venye mnacheza, huwa mna perform kwa gatherings za aina gani na inafanya nini ama mimi naweza nikafanya nini ndiposa niweze muweze kukubali kuja kuniperformia?
Kuna lingana na vile utaongea na mkubwa wetu juu tuko chini ya mkubwa.
Mko chini ya mkubwa. That is your manager.
Yeah.
Okay. Na Mwanaisha, tuelezee, wakati mna dance Lingala, do you just do it for the love ya music ama mnafanya kwa sababu pia it's a source of income?
Okay, mi naweza sema as niko kwa damu yangu. Kudance iko kwa damu yangu, tena ni talent. Nikuja kugundua niko na talent, so nikam kudance.
Na kuna ile dhana inakuanga kuwa kudance wimbo kaa Lingala venye mnanengua viuno, inaweza kuwa labda ni dhana potovu kwa labda ni ya wasichana ambao wameharibika kwa jamii ama wale ambao wanapenda raha nyingi. Wewe unaweza ukasema ushauri wako ni upi kulingana na wale ambao wana mapenzi ya kunengua viuno?
Okay, mi naweza sema kudance ni, yani kudance si vibaya as long as unajua ni nini unafanya. Okay, kunao wanga wanaharibu jina ati kudance alafu mna dance alafu mnafanya mambo zingine za as in mko na raha zingine after kudance, juu sometimes sisi hucheza kwa club sana sana. So tukienda kudance maybe unaona mtu anakuja anakuambia after kudance unafanya nini, as in nataka kujua after hapo unaenda wapi ama unafanya nini, yani as in, anadhani wewe unajiuza, but si hivyo.
Oh.
Kudance ni kudance, alafu tukimaliza tu tunaenda home zetu.
Ah, thank you very much. Hiyo ndio group ya ladies hapa ambao wametufungulia show. We will be talking to them shortly after Kerigo engages Kanda King and his family just to get to know what prompted them to venture into the world of Lingala music. Remember, you can join in the conversation. Our Twitter handle is always the Citizen TV Kenya, at Patrick Igunza, at Kerigo Ngarua, and from home as always, my brother Big Willie at Willis Raburu. Kerigo, take it away.
All right, thank you very much, Patrick Igunza, and apologies to Kanda King. It's not your son, your brother, your younger brother.
Yeah.
All right, and quick reminder, our DJ this morning is DJ Mike kwenye nini?
My younger brother.
Kwenye mix. Asante sana kwa hiyo mix. When did you discover your love for Lingala music? And it's to both of you, so anyone can answer.
You know those days of Kosa Kosa?
Kosa Kosa.
That's when I started dancing.
Uh-huh.
And I used to love a lot Kanda Bongo Man.
Uh-huh.
So I used to love Kwasa Kwasa music. It was that time Sukus. So I get to the dancing and that's why I called my name Kanda. Kanda came from Kanda, Kanda Bongo Man.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
And you?
For me, first of all, I'm versatile. I do like breakdance. I do acrobat.
Ah.
I do like everything at the same time.
Okay. Okay.
But for Lingala, there's a certain spirit in it. I discovered it when I was 8 years old.
Mm-hmm. Wow.
Yeah.
Okay. And then we've been joined in studio by Kanda Jr., who is not Kanda King's son,
The son, but rather,
Brother.
but the brother.
Yeah.
Asante sana kwa kuja. Wewe na wewe ukaingia katika hii nini? Sarakasi lini? Juu ni sarakasi. Ai we, kunini? Kunyengua viungo ni kazi mob, kazi kubwa sana.
Nengo.
Ni kazi kweli, lakini unajua Kanda King alinichukua nikiwa kijana mdogo sana, so walikuwa marafiki wazuri sana na babangu.
Mhm.
So babangu alikuwa amerealize huyu kijana ako na talent ya kucheza.
Mhm.
So actually aliniambia juzi, by the way, sikuwa najua kwa nini msee huwa so concerned kwangu, always ako na mimi, kwa sababu alikuwa mzazi wangu alimwambia huyu kijana naona ako na talent ya kucheza, wewe mchukue.
Mm.
I used to do acrobat, but I changed him.
Oh, he was an okay.
Yeah, I changed.
Uh-huh.
So akajifunza polepole na ikakuwa sasa iko ndani yangu, yaani nikiwa mahali popote listening to Lingala music.
Okay. And you picked him, you trained him. I'm just wondering, can you pick me and train me and Igunza? I mean, or at what point do you start training people?
Yeah. I train a lot.
Uh-huh.
Yeah, watu any age, from wale wakubwa.
Any age? Unajua si ni wazee, nini?
mifupa imesha.
Mifupa
Because it's kind of pia unaweza lose weight ukicheza Lingala like any other dance.
Mhm. Mhm.
Lingala una shake mwili sana, una sweat, ni energy unatumia hapo sana.
Mhm. Mm.
Okay.
Plus, if you have the interest, it's very easy for you.
Yes.
If you have the interest, not like someone pushing you.
Yeah. She almost preempted me because the question was, can anyone dance or must it be inborn? Ni talent ambayo unazaliwa nayo ama hata ukikuwa tu mtu fogodhare bado unaweza ukatrainiwa mpaka udance?
Unaweza ingia
Kuna wale hawezi dance kabisa, hata umtrainia.
kama mimi. Kama mimi.
Ule mtu ako na miguu mbili za left, unajua, you know, yeah, you know, dancing
Two left feet. Mimi huyu.
Hawezi aka left ama right, yani
is about following the music and the beat.
The beat.
You know the beat, the way you follow the beat. Ukienda out of beat, wewe uko.
Mm.
Unajua, wewe unaruka ruka sio beat
Mm.
kama wazungu kama wajabu
na kama wazungu. Unajua wazungu wengi hawajui kudance.
Eh, kama mimi.
So lakini
Kerigo anajitetea sana.
Anadunga dunga huko.
Mimi najitetea tunajua.
Tuta make sure kabla show iishe umetry ku make some move.
Naambia tu kweli. Naambia tu kweli. Nitaambia tu kweli. Aya, Lingala music is very, very popular in this country. What would you attribute that to? Why? Why is it popular?
ina mafans.
For me, I can say, like when you hear Lingala, you hear something African. Like for techno, for any other kind of music or the other kind of genres, when you go outside our country, okay, international, you hear techno, all that. But for Lingala, anywhere you hear Lingala, there's something African that's within, yeah.
That comes. Mm.
So I can say it's our identity.
Mm. Okay.
Yeah.
Kanda King?
Lingala ina mafans wengi sana. And anytime your music inachezwa unapata mtu anafurahia tu.
Uh-huh.
Then pia si ngumu sana kudance.
Ah.
Yeah, si kama hip hop, unajua hip hop mtu hawezi break na nini, lakini Lingala unajipata hata Unasema uje kudansa, nimeona ukifanya hivi na mbona
Najua kudance kwenye kiti si nini, si ya kusimama alafu
Yeah. But umeenda na beat, umeenda. So
Hiyo ya kiti kwanza, hiyo wakapoa sana.
kiti hakuna kazi moja.
yeah, straight.
Ana uchoki.
Na uchoki, hakuna
But question ni, over the years, because nakumbuka tukigrow at the Ngong Race Course, Kanali kwa mdogo sana
the main guy.
Sana.
at the Ngong Race Course, na alikuja ukapata akaperform. Nakumbuka hizo memories. But question itakuwa nini siri ya kustick? Kwa sababu wasee wanaweza kuwa fed up anytime. Nini imefanya almost over 20 years I believe umekuwa tu kwa hii kind of music na bado una go strong?
Ni bidii baba. The moment unakuwa na bidii na bado kuna love hiyo music na bado unashinda ukichange change styles every time, watu wachoki na wewe.
Kwa sababu
Unaona, alafu una Lingala pia inakutembeza huku na huku. So unakuwa na mafans everywhere, nje na ndani. So bado tu. Alafu unaona bado niko young. Unaona Lingala ndio inanifanya niwe bado young. Yeah, it's Lingala.
Lingala is a secret.
And then Kerigo, kabla watu show moves zingine, unapata kama venye ulianza kudansi umetaja Kwasa Kwasa na Soukous, kuna some kids saizi hawezi waka understand Kanda Bongo Man alikuwa nani because kumekuja other younger musicians.
Yeah. Wengine.
Unaweza ukasema that Lingala ime-evolve, imekuwa na mabadiliko as time imemove by.
Kumekuwa na changes kwa sababu sahisi sana watu wanasikiza soukous. Sahii sasa kuna ile beat ya Lingala sasa imekuja ni ya pole pole, ka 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 ka, unaona? Sasa hii imeongeza utamu fulani. Sasa soukous ilikuwa tunaenda mbio sana. Indi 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 indi. Sasa hapo ulikuwa unakimbia mbio sana. Lakini Lingala watu sasa imechange kidogo, imekaa ikakuwa poa.
Imekuwa ikakuwa smooth, pole pole, taratibu, hakuna kelele nyingi nini.
Yeah. Kata selfie.
Yeah.
Yokite.
Aya, sawa basi sasa itabidi msimame nyote, mwingie pale msakate rumba kidogo, alafu tarudi tuendelee na hii conversation.
Tuoneshe kitu. No problem.
Yeah. And remember, you want to be part and parcel of this conversation. 22422 is the SMS line. Ama you can get us on Twitter. The hashtag is Power Breakfast at Igunza Patrick, at Patrick Igunza. What's your handle? I forgot it.
As Patrick Igunza Kerigo at the
Oh, at Patrick Igunza with an H at the end. And at Kerigo Ng'arua. We'd love to hear your thoughts and views, so please get in touch with us. For now, let's have these beautiful people dance for us, and as we get ready for the second part of our interview. Nendeni, piteni. Tutakuwa tunawatch kutoka hapa nyuma tukidecide.
prepare the way.
Original. Hustler. Hustler. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la merveille. Original. Original. Listen, écoutez bien. Original. Get up, get up and dance, dance. Africa vient danser, Europa vient danser, America les dance, Sud-America como estás, Asia, Haïti. Haya. Kinshasa, Bisengo, Abidjan, on s'enjaille, Douala, Yaoundé, Makossa, Libreville, Oriengo, Angola, Bondia, Dakar, Nanga, Dep, Dep, Mbala. Yeah, Marie-Jeanne, Bolo, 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 Bolo. Original. Epasuga. Haya. Epasuga. Efungwama. Original. Hoga. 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 Ladies, sexy girl, come dance with me, do with me bad things. Because you're bad girl, I'm a bad man, bad man, bad man. I am original. Original.
Marie-Jeanne Bolole, abangaki etumba te, abunaka motaka, motaka, motaka.
Grossesse. Pitos, Monda, Elela. Obama. Encore et toujours, Ex-Man, c'est toi le meilleur. Toute autorité vient de Dieu. Jean-Dominique Okemba, Morandambe, Morandambe. Consieka, Ahmed Bakayoko, Ben Okuya, D'après Audrenguier, Zakari Bababaswe, Xavier Basoa, David Luemba, Gildas Magnum, Yokanga bien, dangereux, mystérieux, Romy, Woyo, Simplice Damba, Kingo Baminitou, Issatis, l'immortel Simplice Bata, leader, Didier Mobit, Migo One, TV5, Chakoul, Fir, Kouklex, Armel Oleli, 12 Ecailles, à vous.
Médard Melandou, Dan Vétéran, Mike Mwanga, Kacharel Rongi, Benoît Tamtam, Ludovic Abia. Bizaleli na bino ya mabe ya kondima misala ya baninga te, ba complexe, digital sonore, silisa complexe. Mata, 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 mata lisusu. Tani Hôtel Le Bourgeois, sonore, Nyata. Le Mbumbula Bera, Daniel Opa, il s'appelle l'unité de Gamboma, Hugues Bolondele, monsieur le maire, Ramoudé Yassine, Cédric Big Joe et Joanine Guesso, Rémi Ayayo, l'avenir de Wende, Maître Marien Itama, petit frère à Jésus, Mia Paul, Malier, Mitia Fila, Kofi Olomide, Marché Central, Willy Etoka, Romani Akanati, Lori Kangwembe, femme d'affaires, Hamedenga Faki, Valentin Gesso, mère grande puissance, Célestine Kwakwa, Villa Jonathan, le très nécessaire Christian Ingani, Yagi Love, Marien Atipo,
Na hii umesema mtu anaweza fanyiwa training. Alafu tuje kudansi hivyo.
Kerigo tu anatingisha kichwa hivi.
Ai, acheni uongo.
Amuogopi?
Acheni uongo. Hamuogopi kuvunja mifupa?
Amuogopi? Kanda siko.
Have you ever injured yourself dancing?
No.
Yeah.
For me, no.
Kanda uogopi kukua na wife kama huko kwa nyumba, umeona venye anarusha teke nini na nini mkikosana.
Ai, yako poa. Hivyo ogopa.
Haiwezi ogopa. All right, let's quickly introduce our new guest, Zena. She's a host, TV host of one of the most popular Lingala shows we have in the country. Thank you so much for joining us, Zena. Zena, Lingala na wewe ulijulia wapi?
Yes. Mimi mwenyewe hata Lingala nilikuwa sijui kabisa kabisa.
Alafu? Aha.
Ni ile tu unajua kupresent like mtu anakuita, like a presenter show, then you used to love the music.
Aha.
Unajua kama vile unajua mziki, unaweza kuwa unajua mziki lakini haujui Kilingala. But now mimi nilikuwa kitambo nilikuwa nafanya, I'm a presenter for a long time. I've been a host for a long time. Nimefanya na huyu for a long time. So wakati nilienda auditions wakaona, I can host it.
Okay.
Ile kitu watu wajui, you can host a Lingala show as long as you love the rhythm, the music.
But I've watched you and I've seen you dance, you know?
Yeah.
Na inakaa pia ulipitia class ya nani?
Pia yeye anaweza.
Huyu pia anaweza.
Alipita kwanza chakacha.
Yeah, unaweza. So I'm wondering, you know, is it inborn? You're saying you did not know anything about Lingala, but then you can dance, you move your body to their beats.
No, nothing.
How did that come about?
In fact, let me nikwambie, my dear. Unajua, like when I was doing a show, there was nothing like we are supposed to dance in the show. We just made it up. We were bored. We were like, ha, remember I could present, and the next song. So that time I used to have a co-host to come here, this is nonsense. Let's do it a different way.
Yes.
Then we started dancing. Now everybody thinks that it comes with the territory.
Okay.
But there was nothing to dance. Like when I was doing Chakacha, I used to have a show of Chakacha in KBC, that is.
Yes.
And I never danced a single, the whole year.
Siku dance hata mmoja, walikuwa na dance na waangalia zile za naenda kudance nyumbani.
Una nini?
Naangalia tu mimi naenda kudance nyumbani.
Ah.
Because they were more flexible like him. They were girls from Coast, they could dance, they could shake. So I did the show a whole year, and I never danced on air, even a single day.
Okay. Nice.
Yes.
Interesting.
Na unaweza ukasema dada Zena, wafuasi wa Lingala wanazidi kuongezeka kila uchao.
Yeah, hata wengine mtu anaamka leo akishashika tu mbote na ngote anaanza na yeye anafikiria sasa hata zote amezijua. Ama mtu anaweza kuwa na, sasa nikwambie, you can know Lingala but hujui hata wimbo mmoja wa Lingala, and you can also know Lingala song but hujui hata Kilingala. So it happens.
Manake kuna mtu hapa ametuma ujumbe akasema, "I understand nothing about Lingala but I can't help myself dancing."
But Yeah.
Ati inaleta jitters.
Kwenye mwili.
Venye ameona tu hivi.
Aha.
Na inaonekana pia Kanda bado ana wafuasi, manake unapata "I really love Lingala kama Chika Chikaya and others.
Chika Chikaya.
I'm Masolo from Uganda."
Ni Chiko Chikaya.
Chika Chikaya. "Hello Power Breakfast, I'm Magi kutoka Githurai. How can I find Kanda King anifunze kudance?"
Tutakuja hapo, hiyo tutakwambia kidogo, but niko na swali la Zena. This show you've been hosting, you have seen different artists come and go.
Yes.
Kenyans love Lingala music, but we don't have artists who have decided that that's the genre they want to do.
Yes. Definitely.
Why?
Mostly because, let me be honest to you, most Lingala artists from Congo and Kinshasa, they have invaded Kenya. You wanna hear a band, unaenda unakutani toto kutoka Zaire. Unataka kwenda sijui wapi, by the time hata huyo ako na band, by the time wewe unataka kujiakilisha na asili ya Kilingala huijue, and then wako na pia ile cartel yao.
Mtoto wa Kenya.
Unataka kuvuma, unakuta wanakufungia, unasikia hujafika, na mpaka useme hivi uanze kuongea Kilingala kwa nyimbo zako ndio wanaona now at least you can. But trust me, there are those who have sung, yeah? Tuko na kina John Junior, tuko na naitwa nani na most like what's the name of this guy?
Panda soul.
Yeah, hata Kasongo, there are so many. But now unakuta kujiakilisha wafike kiwango ya wale mtu ametoka Kongo. Wameshaingia Kenya, wamejaza. Bandi nyingi ziko hapa ni za Kongo. Alafu pia sisi hatujipendi. Trust me. Tunaweza leta msanii in my show, I can bring an artist who is a Kenyan, but utakuta hawamfeel. Nilete le sasa Joka. Hey, hiyo siku everybody is
Kila mtu.
Kila mahali.
tittering. I bring Ferre Gola, kila mtu is tittering.
Yes.
But naleta msanii wa Kenya kwanza nitatukanwa. The whole day I'll be abused, my inbox will be full.
Wow.
So pia sisi hatujipendi.
Wow. Aha.
Yes.
Okay.
Hatujipendi.
Kanda uko na band.
Yeah.
Do you agree with what she's saying?
Yani kweli.
Ukweli.
Kweli kabisa.
Hatujipendi.
Hatujipendi, alafu pia ni kama hatupati support mingi kutoka kwa Wakenya pia.
Aha.
Unaona? Kwa sababu wakitupenda na watuamini, wakituona kwa TV kama tunacheza hizo malingala ama hizo rumba benga, watatu appreciate. Kwa nini mtu anatoka kama Koffi Olomide akija hapa watu wanababaika babaika,
Ndio sisi tumekimbia.
Kabisa. Kweli.
Na hata hao madansa hao
Venue inajaa.
Venue inajaa. Ndio mimi hata nikihoji any artist namwambia mimi naongelea Kiswahili ama Kizungu. But the time tunaongea naye French, labda kama tumeongea tumefika place nyingine, but people will never understand that.
Yeah.
They think labda you are danda, you don't want to know, unajisikia, but they don't know.
Okay.
You also hata wao hawajajua lugha yako. Hata wewe unashughulika na lugha zao za nini tena mwanzo?
Yeah, Na yeah, kweli. You want to say something?
Yeah, but what I can say, when you compare miaka ya kitambo Kenya na saa hii, Wakenya wameanza kutupatia chance. I'm an artist, so saa hii hata unaenda kuperform mahali unapata they are really trying to appreciate you. You wameshachoka na ile Nigeria kila saa, South Africa kila saa. Saa hii naweza sema imefikia mahali kila kitu kina wakati wake. Saa hii imefikia mahali wameanza kutu appreciate, of which I can thank them sana sana, kwa sababu hiyo miaka imepita tujaona kitu kaa hiyo.
Okay.
But for now there is a very big percentage change.
Okay.
Yeah, that's what I can try and say.
All right. And I want to hear DJ Mike's view on this. You know, wewe pia wewe ucheza nini mix huku pale pale, Citizen, Radio Citizen. Why do you think we don't have established, let me call them established or well-known Lingala artists yet? Lingala music is very big in this country.
When we look at the aspect ya hapa Kenya sana sana ni kuwa resources za wasanii kucome up na kama Lingala ziko limited because it's very expensive recording one Lingala Song, because most of them huwa wanafanya live.
Yeah.
Hizi software zimekuja saizi ni chache sana zinaweza fanya Lingala. So unapata the amount of resources utataka kutoa mziki moja Lingala, the musical background ya msanii mwenyewe pia huwa ina affect, kwa sababu nimepata zingine mtu akwambia hii ni rumba, ukisikia vile ameimba ndio ako na idea lakini hajaiva vizuri. So ni ile story ya kutoa mziki haraka, unaona tu. Wale musicians ama wale instrumentalists tunaweza tegemea ni wachache sana. Utapata most of them usiku wamepiga band, mchana wanalala. So kitambo uite mtu akuje studio akufanyia hizo instrumentation na kila kitu, it's too much. Studio zimeanza kujengwa siku hizi na space kidogo, because ukitaka tu a fully fledged studio lazima iko kubwa kama tennis court. Nairobi utapata space kubwa kama hiyo aje? So hizo ndo limiting factors zinafanya. That's why most of them, hata Wakongo wengi huenda Paris, huenda Belgium kutolea mziki huko. So hata ukiwa invite, ukimwambia kuja unifanyie show, atakwambia mi niko Paris na ako tu hapa Brazzaville. So lazima aende huko kwanza ndo akuje sasa ndo akuonyesha ametoka studio ku add ile value. Yeah.
Ukiconsider hizo factors zote zenye zina affect a local artist kukuja, does it mean that it's a high time to consider kama kuset up training institutions for genres ka Lingala? Nakushikia.
Yeah, it's possible to set up hizo nini, hizo institutions, because for example, juzi nani alikuja Koroga, Papa Wemba, it was a sold out show. Lakini enda place ingine upate msanii wetu ataenda pale hata atacharge 200 bob, lakini bado haitajaa. So the thing is, kama wasanii nafaa, wasanii wa Kenya wanaweza kuwa kubwa ndio, even Kilingala, but lazima wajifunze kukuwa na value kama msanii. Shortcuts tuache, we just go full board, tutakuwa poa.
And finally, umetaja Paris, umetaja Belgium, lakini unapata in as much as wataenda abroad kurekodi hizi ngoma, kwenda home kupopularize, bado watakam Kenya.
Kuja.
Nini ina make Kenya like a preferred destination ikikam ni kupopularize ama hata kusell the Lingala music idea?
It's because Kenya tuna consume muziki, especially, okay, siwezi sema Lingala sana but sebene sana na rumba, tunai appreciate so much. Ukiangalia world ya watu wana consume hiyo muziki ni kubwa sana na ni ya big spenders. So wakikuja Kenya wako sure watapata value ya tour zao, muziki yao already ishatembezwa. Kwa unakaa saizi tunacheza hiyo muziki, tunai appreciate sana, whether ni ya kitambo ama ni ya saizi. So Kenya is normally one of their destinations za kuuza muziki comfortably. Na saizi hiyo competition ya mi niko na mziki mpya, mi kama Koffi vile ametoa hii yake mpya ya Tres Sapote, kila mtu anaitafuta, wale wameipata wanaishikilia. So hapa ni destination mzuri yao kuuza mziki sana.
Okay, thank you. Kerigo, take it away.
All right, I'm just going through some feedback here, and a lot of people are very, very excited to see Kanda King and his family here. Wengine wanauliza ni Friday utapatikana wapi leo? Unaona wanauliza, wanasema ni Friday utapatikana wapi?
Leo nitaperform na band yangu hapa Kikuyu Gardens.
Kikuyu Gardens, hapo ndio utampata. Haya, let me read others. Today's show is awesome. I love it. Lingala Friday. Zana Zana should dance, mtoto wa kike akilisha pia. Mi nimeambiwa niingie training ya kudance, nikasema saa nitajaribu. Ni gari zingine nataka kuangalia.
Kuna nyingine hapa inasema, morning, I'm Mama Nash kutoka Gachie and I'm loving the show too sana.
Aha.
Lingala is the thing. It's danceable, very enjoyable, though sometimes you don't understand it, but it's good. And then I really love Lingala kama oh, hiyo nilikuwa nimesema. I'm a serious fan of Kanda King. Huyu ni Joseph Haemba akiwa Ruiru. Alafu kuna Moni, I'm Purity from morning, I'm Purity from Meru and I'm 18 years old. I got this talent of dancing. So my quiz is, can I join you guys in a Lingala group?
Okay. All right. So unakuanga na training wapi?
Yeah, wana training nyumbani tu.
Oh, ni nyumbani sasa.
Yeah, nyumbani mtu akitaka anamtafuta.
Na sasa nikitaka kujua kudance lazima nikuje kwenye ama tutapatana wapi?
Wako na space kubwa sana ya kufunzana. Usiwe na wasiwasi, hautaingia kitchen, lakini Kama mi lazima niingie kitchen.
Ah, okay. Wewe utaingia kitchen, lakini sasa mimi ndo sitakubalisha kuingia kitchen.
Lazima.
Nyumba kubwa because the same place nafanya na band yangu is the same place unaweza pata nafanya na dancers.
Nyumba kubwa. Ah, okay, all right, all right.
Na ukija wewe pia privately room ni kubwa nafanya.
Ah, okay, sawa.
Alafu Kanda, after umenitrain ama Kirigo umemtrain na tumeamua tunataka kwenda fully fledged into dancing, inaweza ikatusaidia kukimu mahitaji yetu ya kimaisha.
Vizuri sana.
Dancing inalipa, especially dancing to Lingala. Unaweza sema inalipa tukianza naye?
A lot. Inalipa sana. Yani that is kama unaichukulia serious and ukiwa focused, like vitu kama drugs, pombe na vitu zingine zenye zitakuumiza kimwili, kiafya, ukiziweka kando utakuwa focused na itakulipa vizuri sana. We never complain.
Sikia, ndio sasa they never complain. Huku ndio tunaenda, huku ndio tunaenda naona.
Dance inalipa.
Nena, we were talking with Kanda King earlier and he was saying the trend in music, imekuwa kitambo ilikuwa suku, ilikuwa ile haraka haraka.
Juu hata utaijipata hospitali.
Kweli kabisa.
Sasa tumeona akina Fally Ipupa wamekaa na imeanza kuwa pole pole taratibu. What do you think is going to be the trend when it comes to Lingala music 2016?
Nikiangalia kama venye naona, like when I see like the way Koffi have changed now from what you used to sing, now you sing selfie, which is like a cartoonish there, and people are loving it. Mpaka ametoa remix ya selfie, you know. I'm finding like they're going to mix it. Naona wengine wameshaingia, kama unakuta kama kina wawili wamepotelea kwa R&B, they like mixing it ndio waingiane na mafano wa kisasa, kwa sababu like venye sasa sisi kitambo my brothers nilikuwa naona mtu akitaka kudansa anavuta trouser mpaka hapa ndio aende. I'm not expecting my niece and my nephews to start doing such a style.
Yes.
They will do it, but in a unique way. So I'm feeling like they're going to change. They are changing. In fact, I was asking them why they are changing so much from what they used to sing before, and they say they're changing with the trend.
With the trend, they're just trying to get new fans.
Yeah, because yes, the new fans.
Yeah, the new young fans.
Yeah.
And DJ Mike, kuna ako ka selfie. Unaweza cheza tu kwa ka background watu wajue ni nini Zena anazungumzia. Okay, so the trend is they are now trying to adapt. And what do you think of that? Is that a good move or a bad move?
Okay, for the love, for the people who love, let me be honest, for the people who love Rumba, they will really hate it, and they hate it. If you go to, I'll be honest with you, like social media, ukienda Facebook, it's full of everybody that is there in Kenya, lakini wote wanaongea Kikongolese, wataongea Lingala, wataongea French. But they will hate it, they will diss it, they will still start comparing the selfie with the Papa Wemba, with the Ikea.
Loa, yeah.
They will even hate it more, the ones who love it. Ni kaa tu ule mtu anapenda nyimbo za kitambo, alafu mwambie sasa enda kaimbe ruka juu, tuko hapa. Ataona tu, uchizi. So what are you trying to tell me?
Yeah.
The same people who love it, they will still hate it.
Okay.
Yes.
So it will be equal measure.
It will be like, yes.
Okay, okay.
Na Lingala pia imekuwa kama ni kama fashion.
It is a fashion.
Zamani tuko na belt, siku hizi ni maswag zingine za balaa.
Oh, sasa ni swag zingine.
Wala na watu wakikuja show na trouser na skin tight, I'm like, what?
Yes.
Okay.
Zamani ulikuwa huwezi dance bila belt.
Kabisa.
Kama vile ulikuwa umesema mambo ya trouser.
Nilikuwa naambia belt. Yeah, kabisa.
Sasa hakuna mtu anafanya hivyo.
Hakuna.
Sasa ni maswag.
Sasa ni hii. Swag.
Sasa tuna prove watu haikuwa ni belt inatusaidia. Kiuno tunayo.
Na pia kitambo mlikuwa mkicheza unacheza tu hapa tu.
Oh, ni
Sasa unaona unaingiza mpaka unaruka, you can do somersault, you can do some other things, you can.
Ruka.
Kitambo ilikuwa tu ni kiuno unapeleka tu.
Which means, Kirigo, in as much as artists wana change na trend ikiingiana na mambo na muziki, pia our performance pia wana change.
Unapeleka tu.
Yeah.
Definitely.
Because if they began with your belt thing na kumove kiuno kwenda chini na saizi mnafanya everything mpaka juu, acrobats ni mwanamke incorporate, then pia nyinyi mna try ku change with time, all in the need ya ku make sure that even the needs of younger fans
Yeah. No change. Yeah.
Generation, kabisa.
zimekuwa met, si ndio?
Kabisa.
Haya, sawa. Well, time yetu imeisha na tunasema asanteni sana kwa kuja na we've learned something new in terms of Lingala music. We've not learned how to dance. Tutakuja nini?
Si mmekatalia kwenye viti, mngesimama mnione mkidansa.
Tutakuja
Tumeonyesha Kirigo nini selfie.
Selfie hapo ukiwa umekaa chini.
Tuzunguke hapa kidogo.
Si.
Ni that is a, una dance tu.
Hiyo ni move.
Hiyo ni move yenyewe.
It's a move. That is the good part about that song.
Yeah, you don't have to move. Yeah, umekaa tu chini, umejiandikia selfie hapo. All right, no, but thank you very much. Like you said, you'll be at Kikuyu Gardens. Wala ni training mtamtafuta.
Garden.
Mimi najua nitaenda training. Guzo tunaenda training.
Dancing yenyewe ni ngori.
Ni ngumu, ni tough, ni tough.
Dancing ni ngori.
All right, well, thank you very much.
Wednesdays pia unatupata Club Leo Thika.
Saturdays napata asparagus pia Kikuyu.
Okay.
Na mimi kesho saa 4 usiku rasha rasha toto la kike.
Rasha rasha. Ndio huyo sasa.
Hey, toto la kike.
Umesikia? Umesikia. All right then, we're coming to the end. We hope you've enjoyed, you've been educated, you've been informed. And you know we can't live without a kajam from DJ Mike and of course dancing from our guests this morning. Zeno utaingia ama?
Yeye anafungua show.
Antaangalia, nimeona watu wengi wana viuno, wacha waingie. Mimi hata leo nipumzike.
Wow, okay, so leo pumzike.
Wacha nipumzike. Kesho nitaruka mpaka saa 7 usiku.
Aya.
I say.
So, all right, have yourself a fantastic weekend. Keep well, take care. Be kind to one another, be responsible. We'll see you on Monday, same time, same place. Patrick?
Thank you very much indeed. Ni Friday, tujibambe, tukue happy, mkuwe na weekend njema. Take care in everything that you do. Wacha si tukatike.
Na wale ambao wanataka kuingia, naona background dancers huku, naweza jiingiza pia.
Akina Kalito huko.
Wanaweza jiingiza.
Na wale wako pale nyumbani pia
Thank you very much indeed.
Wale wako nyumbani.
Fact kwetu tunaingiza wote.
wasidharau Lingala. Lingala inalipa, lakini Lingala pia inakupandisha majuu.
Kabisa kweli.
UK tunakuja huko sasa.
Safi kaka.
DJ Mike, twende.
Awilo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers. Hey, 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 hey. Avec la participation de Jocelyne Béroard. Hey, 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 hey. Ah! Yo, Afrika, Afrika, ngaseka pitula bibamba, nyonso pamba, baninga nanga pinch, pinch na yo, otunga makamingi, koleka kutunga moto na zanga, pinga naka, pinga naka, ya, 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 pinga naka, pinga naka, ya, ya, ya. Attention, ça va déconner.
Zumba Minka.
Kutu kutu kayana, kutu kutu mon bébé, kutu kutu kayana.
Qui, moi?
Je m'appelle Coupé Coupé.
Ayo, le prince de
Magloire Soko, le londonien, mobali ya Anne-Marie Mabiru, à Michigan appelle. Jeune mokubwa kabisa kota Zutu. Julien Baya. Île Maurice le parrain, Ezo Mvulukuti na Janel Hotel. Bakende bokila na bataba mpo na likambi ya bambwa, Blaise Bomele Fimba, Fatal Balukusi. Huguette Diasivi, Willy Mampono, Christophe Bonzanga, Aurélien Madebe, Christian Mouleki, l'homme de l'année. Mabokoko basangisaka bato babongisi makambo. Yolandi procédure te. On dirait yokana ngai kokokana nzoka. Litabi mpe ebukaka mino. Natia ntembe na monyango. Gabriel Longobe, Frédéric Ngekwa, Armito. Pasi ya pota bolingo, eluki ya lisasi. Presa ebuka o, yakoma te motema Moselekete, omati nzete, nakolala o nakotelema. Armand Andoana, le plus haut de Paris, Joseph Banzulu Taris.
Awa yokondane ngai ya more. Il fallait pas, il fallait oyoka mpe version na ngai ya baaffaire. Tu ne m'as pas surpris en flagrant délit, mais plutôt en flagrant délire.
Colonel Bayonne, Ngambu, Norbert Yoka Kalaka Monene na douane Pointe Noire. Je plaide non coupable. Association Espoir Renin, Mélanie Noire. Je plaide non coupable kasi bapeve nyonso ezali contre ngai. J'étais au mauvais endroit au mauvais moment. Verdict ntango epesamaki, nabengaki Raoul Mpa atubanga tonga ye na mosisa. Tonga ya formole nakauka nakoma na ngai ekeko na coin ya balabala na bango mpo namonaka mwana mere ngubi. Natalaka yo ntango nyonso omelaje totem de forêt nasala monimo ya bamoure de nasenanga les éprouvé basala
Rufael Bukao yakomase motema
Liyanga tiki mai ya mati likolo ya zelo soki moto amoni asala nini? Leni Makoso papa na Gramont Clipoko. Yo nzete pesa confiance na mabele mpe soutenir yo kasi oleki mopepe na makasi te. Béatrice Mwelwembe de la Lune Mwelwembe Kwa Odilon Mayar le pharmacien. Fada Luka.
Kepler 45 2B, DJ Mopao, frontière ya liwa.
Kanga photo.
Tuzuroba.
Amiyo. Amiyo. Chuma. Amiyo. Edi oyo akobina te amona Nzambe te. Oyo akobina te amokristo te.
Ah, Jésus Seigneur. Ahmed Bakayoko, l'homme du peuple.
Amiyo. Chuma. Amiyo.
Mbila lobi stope. Jean-François Ndenge. Ndenge alobi stope.
Ebo.
Mbila lobi stope ye. Chuma, chuma, chuma. Mbila lobi stope. Le boss Paul Obambi.
Zwaka photo. Toseka moke. Bukakingo.
Ekotite, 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 ekotite. Sam Ngombe. Ekotite, ekotite, ekotite. Vital Kamerhe. Ekotite, ekotite.
Azwa selfie.
Ekotite, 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 ekotite. Mama mutu na mutu aluka ndenge ya kobine. Mama mutu na mutu aluka nzambe na ye. Mama mutu na mutu aluka wapi mopawe. Mama mutu na mutu aluka ndenge ya kobine ye. Ekotite. Tala nyama Mina nyama.
Monfort.
Tala
Talai.
Tala nyama.
Nyama ye. Tala nyama. Quadra. Tala nyama. Tala nyama. Tala nyama.
Belade. Nyama ya bandal.
Ya simu. Ya bamatete. Ouais.
Nyama ya yolo.
Chuma.
Bila lobi stope.
Allez favoriser.
Chuma, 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 chuma. Ndenge lobi stope.
Ça. Allez favoriser.
Kanga photo. Buka kingo. Toseka moke. Kanga selfie. Ekotite,